Baba yetu liye mbinguni yetu amina. Baba yetu liye jina lako litukuzwe.
Yaani tageti yao ni wingi wa kanisa. Wanaona kanisa likijaa na watu wengi ndio sifa. Wanaacha kufundisha habari za utakatifu, wanataka yani, wanaona fahari hata mdhambi akijaa kanisani, hata kama anakunywa pombe hawamkemei. Yani wanasisitiza tu kujaa kwa kanisa, umeona, bila kujali mabadiliko ndani yao, mabadiliko ya roho zao. Wanataka kanisa lijae, hawataki watu wabadilike ndani yao, hawataki nafsi za watu zibadilike, wakidai ufalme wa Mungu ni kama ufalme wa Mungu, wakidai ni kama jua lililotupwa baharini likaleta vingine. Watu wameacha vitu vya namna hiyo. Kanisa la sasa mafanikio ya mwili ndo amekuwepo, kazi kupanuka, taasisi ndo anataka kanisa lipanuke, taasisi wawe na washirika wengi, lakini washirika hao ndani yao roho zao hazijapona, yani bado ni wagonjwa. Lazima turudi kanisa la kwanza, katika msingi wa kanisa la kwanza, kwamba watu wabadilishwe maisha yao, watu wamjue Mungu aliye hai, watu wajue kumpenda Mungu, watu wajue kumpenda Mungu kwa kuacha dhambi, kwa kutubu. Anaanza Yohana Mbatizaji, repent, tubu. Ana Yesu naye akasema kwenye Mathayo 4:17 kule, akaanza kuambia watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ni lazima watumishi wa Mungu tuambie watu kwamba watengenezwe, maana ufalme wa Mungu mnakucha, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Injili ambayo Yesu alisisitiza lazima leo isisitizwe katika makanisa yetu, watu wabadilike kuanzia ndani. Mtu wa ndani lazima atengenezwe, abadilike. Kwa viko vitu vya namna hiyo, watu wako bize kukazania kujenga makanisa, kujenga, hawataki kusisitiza wajenge na Yesu Kristo. Roho ndo itakaa na Yesu milele na roho itaenda jehanamu milele. Sio kama tunasikilizana hapo. Lazima watu wajue kumpenda Mungu. Kwa hiyo watu wako bize kuwahubiri watu na vitu vinavyoharibika, magari, majumba, magorofa, sijui biashara. Hawako tayari watu watengeneze. Nakwambia njoo usikose Jumapili kanisani. We ambaye ujenge utajenga. Hawasemi njoo kanisani roho ya mtu ipone. Wanasema ajenge, wanasema apate mke, apate mchumba. Ndio maana tunakutana na injili za visulisuli. Lazima watu wafundishwe ili wajue kweli. Biblia inasema katika Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na yenyewe kweli itawaweka huru. Lazima tusisitize watu waweze kuifahamu kweli ili kweli iwaweke huru. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo Yesu alisisitiza watu watoke dhambini ili waokoke. Ndio maana akasema kwenye Mithali 1:10, mwanangu, wenye dhambi wakushawishi wewe usikubali. Ilikuwa ni injili ya Yesu kutusisitiza maisha yetu yaweze kumtoa mtu dhambini. Yesu, neno jina la Yesu ukisoma kwenye Mathayo 1:21, jina la Yesu maana yake atakayewakomboa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu alikuja ili atuokoe. Ndugu mtazamaji unanisikiliza, kwa leo niishie hapa, naamini utakuwa umepata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, kwamba kanisa la sasa hivi lazima lirudi katika msingi wa mafundisho ya Yesu Kristo aliye hai, wa kuwasisitiza watu wajue kujisimamia kuomba. Yesu akawachukua wanafunzi wake, ndio maana kwenye Biblia tunasema akawaambia waombe, akawafundisha ile salamu ya Baba yetu. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi kuomba, yani kujisimamia. Leo watu wako bize na mafanikio, kwamba njoo upate gari, njoo ujenge, njoo uolewe. Hapana, hiyo injili sio ya Yesu. Injili ya Yesu ni kwanza roho ya mtu itengenezeke, mtu amjue Yesu Kristo aliye halisi na Yesu awe ndani yake. Ndugu mtazamaji, ukiwa unanifuatilia sasa hapa, ninataka nikusisitize kumpokea Yesu Kristo. Ukiwa unasema nimesikia neno la Mungu, nahitaji kumpa Yesu maisha, nahitaji kuokoka, naomba unifuatishe maneno haya ambayo ninayokuongoza wewe ambaye uko tayari kuokoka. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe mtoto wako. Shetani asinishinde, mapepo yasinishinde, katika jina la Yesu. Ninakataa kila ufalme wa giza, ninakataa mapepo na kila mikataba yao kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, asante kwa kunipokea na kunifanya kuwa mtoto wako katika jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru kwa huyu ndugu aliyekupa maisha siku ya leo, akaacha dhambi akakusogelea wewe, ili asiaibike siku ile Bwana ambako utakuja kuhukumu ulimwengu. Litukuze jina lako Mungu wetu na Baba yetu. Ninakuhimidi, ninakuinua. Utukufu ni wako, heshima ni yako na enzi ni yako milele yote. Amen. Wiki ijayo tutaendelea na somo ambalo linaitwa madaraja ya kishetani. Tutaangalia somo lingine linaitwa madaraja ya kishetani. Somo hili pia litasisitiza aina ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua. Tutaangalia pia kuna mavazi ya kidunia ambayo pia ni daraja mojawapo ya kishetani. Tutaangalia nyimbo za kidunia pia ni daraja la kishetani. Tutaangalia pia mambo mbalimbali, vyakula vinaweza vikawa ni daraja ya kishetani pia, baadhi ya vyakula, sio vyote, baadhi ya vyakula ambavyo vinatolewa kwenye matambiko na kadhalika. Kwa hiyo tutaona pia wiki ijayo. Kwa hiyo jiandae kupata hili somo mpaka wiki ijayo. Lakini hakikisha ujumbe huu unashare na watu wengine kwenye magrupu mbalimbali, sehemu mbalimbali, ili pia waweze kujua na kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube. Mtazamaji ambaye unatutazama kwa wakati huu, kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata kwenye ukurasa wangu wa Facebook unaitwa Mwalimu Conrad Cornel Matimba, utanipata pale. Lakini ukirudi kule kwenye Instagram utanipata katika majina ya Pastor Conrad Cornel, utanipata pia. Na namba yangu ya simu ni 0753 39 16 34, 0753 39 16 34. Hii namba iko hadi kwenye mtandao wa WhatsApp, kwa hiyo wakati wote unaweza ukanipata. Mungu wa mbinguni akubariki. Hakikisha unasimama na Yesu Kristo. Wenye shida nitaombea bure kabisa, huwa sinaga aina za sadaka, nina jina la Yesu Kristo, nitakuombea bure kabisa. Biblia inasema mlipewa bure na nyinyi toeni bure, sawa sana kanuni ya Mungu. Ubarikiwe sana kwa kuendelea kutufuatilia. Amina.